Wapi makofi? Kama uchezi wetu wa Mungu wetu wa shetani. Oh.
Teacher Doris, ingiza kichwa.
Daudi alimuua Goliathi.
Nani?
Alimuua
Ingia kwa hiyo space.
Alimuua kutumia.
Simama hapo.
Sikiza. Daudi alikuwa mwana mdogo katika nyumba ya mtumishi Yese, akiwa anachaguliwa akapita pale mlangoni, akichunga kondoo kwa baba yake na mamaye. Samueli akachunga kuchaguliwa, wakaleta vijana sita kwenda wakachaguliwe. Bado Samueli akasema sijatosheka, Mungu hajaweka mkono bado ninataka. Yese akasema kuna mudogo amebaki malishoni, nakwambia. Alipofika Roho wa Bwana akashuka, akapakwa mafuta, akaenda kwa mfalume. Wapi makofi jamani? Hiyo inaitwa ngoma, inakuja, inakuja, iko kwa njia. Ni Daudi alimuua, oh Daudi, Daudi, oh Daudi, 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 Daudi alimuua, alikuwa alimuua kutumia. Sikiza tena. Goliato alikuwa Mfilisti, usiku na mchana alitisha Israeli, usiku na mchana alitisha Israeli. Walipomuona walikimbia mbio, walipomuona walikimbia mbio sana. Kina mama walianguka kifudifudi. Siku moja Daudi akatazama, akamwambia mfalume, ukaniruhusu nikapigane. Wapi makofi jameni? Daudi. Audience. Daudi. Haya, sikiza. Gita inapanda, gita inapanda, sema inapanda. Inaenda, inaenda mpaka kichwani. Inaenda, inaenda mpaka kichwani. Haya, wapi aruka kidogo jamani? Hey! One, two, three, we say. Song number 2, pause. Song number 2, sema song number.
Ate maringo. Teacher Doris unasema maringo. Si maringo. Eh? Ate maringo.